Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد. طيب، بين أيدينا كتاب عظيم جليل القدر من شروح فقه الحديث. Mbele yetu barakallahu fikum tuna kitabu adhim, kitabu kikubwa miongoni mwa shuruh za fiqh alhadith, fiqhi inayodadavuliwa kutoka kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kitabu hichi kinaitwa Taysir al-'Allaam Sharh Umdat al-Ahkam للإمام العالم أبو عبد الرحمن الشيخ عبد الله ابن عبد الرحمن ابن صالح ابن حمد ابن محمد آل بسام رحمه الله تعالى. Kitabu hiki Taysir al-'Allaam ni sharhun, hii ni sharhi ya matni ya hadithi ijulikanayo kama Umdatul Ahkam فيما اتفق عليه شيخان للإمام العالم عبد الغني ابن عبد الواحد بن علي الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى. Kitabu hiki ni mashuhuri sana عند العلماء وعند طلبة العلم. Ukisema umda watu wanafahamu للإمام المقدسي رحمه الله تعالى عبد الغني. Sasa kitabu hiki Umdatul Ahkam ambacho kimekusanya ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zinazohusiana na al-ahkamu al-amaliya, hukumu za kiamali. Wakisema hivyo wanawachuoni wanavua zile al-ahkamu al-i'tiqadiyya, hukumu za kiitikadi. Sasa Umda imebeba ahkamu mbalimbali za kiamali, masala ya kifikihi yasiyofungamana na itikadi. Basi ahadithi ambazo zinazungumzia ahkamu za mambo haya, Alimamu Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullah amezikusanya katika kitabu chake hicho. Tena amekhitari zile hadithi ambazo wamekubaliana juu ya usahihi wake maimamu wawili, al-Imamu al-Bukhari wal-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala. Hicho ndio kitabu cha asli, mnakifahamu, na baadhi yenu mmewahi kukisoma na wengine mmewahi kukisikia. Kitabu hichi sasa, miongoni mwa sharhi zake nzuri kabisa, sharhi ambazo ni sahali, zina wepesi, ni Taysir al-'Allaam. Taysir al-'Allaam ni tungwe ya Sheikh Al-Bassam Abu Abdurrahman rahimahullahu ta'ala. Sharhi hii kama tutavyokuja kuiona huko mbele ni sharhi muhimu na iliandikwa katika wakati munasib, wakati ambao palikuwa panahitajika sharhi iliyokusanya, iliyo nyepesi ya kitabu cha Umdatul Ahkam. Kwani mpaka Sheikh Al-Bassam anaandika sharhi yake hii Taysir al-'Allaam Palikuwa hapana sharhi ya Umda isipokuwa ile sharhi ya Ibn Daqiq al-Eid, sharhu Ibn Daqiq al-Eid li'Umdat al-Ahkam, ilikuwa ni hiyo tu. Na mnamfahamu al-Allamatu Ibn Daqiq al-Eid kwamba yeye ni mwanawachuoni aliyebobea katika masala ya usulul fiqhi wal qawaid al-kulliyah. Kwa hivyo alikuwa amejielekeza sana katika sharhi yake hiyo kutaja masaili ya kiusuli akiyanyofoa kutoka kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sharhi yake maa ikhtisarihi, pamoja na ufupi wake, ni bahrun, ni bahari katika ulumu za usuli, usuli za kifikihi, na haikuwa ni sharhi munasib kwa tulabi ilm ambao pengine ni watu wa katikati au ndio wenye kuanza kusoma fiqhi. Akisoma katika sharhi ile anaweza akapotea, kwa sababu uslubu unaotumika ni uslubu wa kiusuli mgumu, anatumia istilahatul fanni rahimahullahu ta'ala. Sasa kwa wakati ule palikuwa hapana sharhi kama mfano wa Taysirul Allam, na shekhe ameombwa sana na wanafunzi wake na watu mbalimbali kuandika sharhi ya Umda kwa kuzingatia kitabu kilivyo, naye akalitekeleza hilo, ataeleza katika utangulizi. Lakini baadaye shuruh zimekuja nyingine nzuri tu, lakini huyu alikuwa ni kama muasisi katika asri hizi wa kuandika sharhin muyassarin jamilin mukhtasar, kwa usulubu ambao kama tutauona aliuweka wa kuzungumza maana al-ijmali, na kabla ya hapo mufradat alwarida min alhadith, kisha anataja almaana alijmali, anataja misamiati migumu iliyokuja kwenye hadithi, kisha maana ya jumla anafanya ikhtisar ya muradi wa hadithi hii na imebeba hukumu gani, kisha ma yustafadu min alhadith, kisha anataja faida zilizopatikana katika hadithi, uslubu mzuri uliokuwa mwepesi ameutumia rahimahullahu ta'ala. Tayib, sasa tutakuwa tunakisoma kitabu hiki Taysirul Allam, na asili yake tunakisoma na wanafunzi wale maalumu wanajijua na yule atakayetaka. Kitabu hichi kitasomwa baada ya darasa ya dhuhuri katika siku tatu, Jumanne na Jumatano kama leo na siku ya Alhamisi. Lakini kitabu hiki tumekichagulia siku mbili tu katika hizi tatu. Tukisoma siku ya Jumatano kama hivi leo na Alhamisi kama kesho, insha Allah. Tumeona muda huu hautubani wala hautotudhuru, na ni kwa siku mbili tu kwenye wiki nzima, kutoka Jumamosi mpaka Alhamisi. Taysirul Allam inasoma siku gani? Siku mbili tu, siku ya Jumatano kama leo na siku ya Alhamisi. Ama kitabu Al-Ajwibatul Mufida cha darasa ya Manhaj, kitabu hichi nafasi yake ni siku tatu baada ya sala mubashara, swala dhuhur. Kinaanza Jumanne na Jumatano kama leo na Alhamisi. Tayib, asharihu li'umdati al-ahkam, mshereheshaji wa hii Umdatul Ahkam ambayo ni Taysirul Allam, ni mwanachuoni mashuhuri. Nitaeleza tarjama yake kwa ufupi sana, mambo machache tu yaguse. Zaidi ya hapo utafuatilia wewe pia talibul ilm, utasoma tarjama yake, imeandikwa kwenye vitabu vingi, ikiwemo katika huu mukaddima wa Taysirul Allam, tarjama yake ipo kwa urefu, lakini pia waandishi mbalimbali wameandika kwenye blog mbalimbali tarjama ya mwanachuoni huyu. Utafuatilia umjue zaidi kiundani. Sheikh Al-Bassam rahimahullahu ta'ala, jina lake kama linavyofahamika ni Abu Abdurrahman Abdullah ibn Abdurrahman ibn Salih ibn Hamad ibn Muhammad ibn Hamad Al-Bassam rahimahullahu ta'ala. Wanaeleza kwamba Alu Bassam min sukani Unaiza fi al-Qasim, ni katika wakazi na wenyeji wa mintaka ya Unaiza, katika wenyeji na wakazi wa mintaqati al-Unaiza, katika mji wa Unaiza. Wa huwa rahimahullahu ta'ala min Bani Tamim. Sheikh al-Bassam rahimahullahu ta'ala ni katika Banu Tamim, watu wa ukoo wa Bani Tamim. Wa hiya usratun tamimiyya, ndio ule ukoo waliotoka Fadilatu Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, ni fuko moja hilo. Na wanasema wa hiya min ashhari al-usari an-najdiyya, kama alivyoeleza kwenye kitabu cheni Taysir. Huu ukoo huu wa Bani Tamim ni miongoni mwa koo zilizokuwa mashuhuri sana katika miji ya Najd. Wa hiya usratun ma'rufatun bimahabbatiha lililmi walulama wa jam'i nafais alkutub, na ni ukoo wa kielimu, ni familia inafahamika kwa kupenda kwake ilmu na kuwapenda maulama, bali ni familia ambayo ina hazina ya vitabu ghali kabisa. Ni watu ambao wana maktabati ilmia kabira ukoo huu. Wanaeleza kwamba mazazi yake huyu mwana wa chuoni Abdullah Al-Bassam Abu Abdurrahman kwamba alizaliwa huko katika mji wa Unaiza katika mkoa wa Qasim mnamo mwaka 1346 Hijiria, mahala ambapo ndiko ilikokuwa ikiishi familia yake. Wanaeleza makuzi yake ya kielimu kwa ufupi sana kwamba alianza kusoma elimu ya dini katika utoto, kwa maana mapema kabisa akiwa mtoto mdogo aliingizwa katika kutabu min katatibi ilmu, katika zile madrasa ndogo miongoni mwa madaris za kufundisha ilmu. Kwa wakati ule katika mji wa Unaiza kwenye wakati wake ndio ilikuwa imefunguliwa madrasa ya kwanza ya Sheikh Abdullah ibn Muhammad Al-Qaraawi rahimahullahu ta'ala. Sasa Sheikh Al-Bassam Abdullah alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa mwanzo waliopelekwa kwenye madrasa hiyo huko Unaiza akiwa ni mtoto mdogo, akachanganywa na watoto wenzie, ikawa hawa wanahifadhishwa Qur'an katika ile madrasa ya Unaiza ya al-Imam Abdullah ibn Muhammad al-Qaraawi rahimahullahu ta'ala. Wanasema huo ulikuwa ndio mwanzo wa kusoma kwake ilmu, na alistafidi kwa Sheikh Abdullah al-Qaraawi kwa muda ambao shekhe huyo alibakia Unaiza. Lakini inafahamika kihistoria Sheikh Abdullah al-Qaraawi alikuja kuhama kutoka Unaiza na kuelekea janubi al-Mamlaka al-Arabia Saudia. Kwa hivyo sasa Sheikh Abdullah al-Bassam baada ya kuhama shekhe wao akaendelea kusomeshwa na baba yake, baba yake mzazi, akaendelea kumsomesha yeye Sheikh Abdullah na ndugu yake Saleh Ibn Abdurrahman al-Bassam. Walisomeshwa na baba yao Qur'ani, kadhalika ulumu mbalimbali za kisheria kama ilmu ya tafsiri, ilmu ya sira, walisomeshwa mambo ya at-tarikh, al-fiqh, an-nahw. Ilmu hizo walizichukua kwa mzee, na inatajwa kwamba baba yake alikuwa anapenda sana watoto wake hawa wawe ni miongoni mwa maulama, na alikuwa akimuhusia sana katika jambo la ilmu, achilia mbali kumfundisha, bali alikuwa akimuhimiza katika jambo la ilmu. Katika mukaddima wa Taisiri yametajwa maneno ya mzee wake aliyokuwa akimwambia mwanaye, wakana waliduhu yahuthuhu ala muwasalati dirasa Walhusuli ala alilmi. Angalia wazazi hawa. Na alikuwa mzazi wake baba yake Sheikh Abdullah al-Bassam, mshereheshaji wa Umda, baba yake alikuwa akimuhimiza juu ya kuendelea na masomo na kuipata ilmu. Wayubayinu lahu fadla alilmi wa fadla ahlihi, bali mzee alikuwa akimbainishia kijana wake fadhila ya ilmu na fadhila ya watu wa ilmu maulama. Wa kana yukarriru alayhi qawlahu, na alikuwa anamkariria mwanawe kauli yake, ta'tini aliman afdalu alayya min kunuzi al-ardh, wewe mwanangu kunijia mimi hali ya kuwa una ilmu, ni mwana wa chuoni, jambo hilo ni bora kwangu kuliko hazina za ardhi. Kama kuna siku utanijia ukiwa ni alim, una ilmu, hilo kwangu ni bora kabisa kuliko hazina za ardhi, kuliko kunijia hali ya kuwa ni tajiri unahitajika, hilo halitonifurahisha kama kunijia ukiwa na ilmu. Na wanasema fatarghibuhu wa hathuhu lahu huwa alhafizu alladhi dafa'ahu ila at-ta'allumi, ule uhimizaji wake baba yake Sheikh Abdullah al-Bassam, namna alivyokuwa akimuhimiza na kumhamasisha, jambo hilo lilikuwa ndio kichocheo, huwa alhafizu, lilikuwa ndio kichocheo ambacho kimemsukuma Sheikh Abdullah al-Bassam kwenye kutafuta ilmu. Hii wallah, hawa ndio wababa hawa wanaotakiwa katika jamii kuhimiza watoto wao katika jambo hili, kwa kiasi ambacho unamjenga mwanao kiakili kwamba miongoni mwa mambo ambayo mzee wangu anayapenda na mimi nikiyafanya ataniridhia, kumbe ni kuwa shekhe bwana, nikiwa shekhe. Lakini sisi tunawaambia mambo gani watoto wetu? Wawe nani? Rubani. Unaona baba, siku ukirusha ndege wewe, utanifurahisha kweli. Au siku ukiwa nahodha wa meli, unaona bwana. Lakini usiache kwenda madrasa, Usiache. Wewe ni madrasa, umjue Mungu wako. Sio kwamba wasemi wazazi hayo, lakini bwana ukiwa rubani utanifurahisha sana wewe. Sasa hawa maulama walipata wazazi wakawahusia kinyume chake. Ukinijia ni alimun sheikh, jambo hilo kwangu ni bora kuliko kunuzul ardh. Hebu tujaribu na sisi kuwaambia watoto wetu maneno haya. Wanasema watu wa Tanga tara, huenda tukawapata watu wa kutufaa katika elimu kwenye miji yetu. Taib, shekhe huyu anatajwa kwa mengi, usomaji wake, hatua alizopitia ni ndefu kabisa, na Allah alimfungulia utaalamu katika elimu mbalimbali. Alikuwa ni bingwa wa elimu ya tafsir, elimu ya hadithi, tauhid, usulul fiqhi, fiqhi yenyewe. Alikuwa pia ni mtaalamu wa nahwu na asarf, kwa sababu katika tarjama yake alihifadhi Qatru Nada wa Ballu Sada ya Ibn Hisham, amehifadhi Alfiyat ibn Malik rahimahullahu ta'ala. Alikuwa lugha haimtatizi. Ameshika nyadhifa mbalimbali. Mkisoma kitabu chenu Taysirul Allam kwenye mukaddima mtaona nyadhifa zimeorodheshwa, nyadhifa za kidini alizozishika, ikiwemo alqadha, nyadhifa za kuhukumu katika mahakim alislamia huko Saudia, nyadhifa za at-tadris, kusomesha katika maahid wal marakiz alilmiya, nyadhifa za kuwa ni imamu na mudarris katika misikiti, hususan fil masjid al-haram. Alikuwa ni mudarris na alikuwa ana kursi, kiti cha kusomesha na durus khasa fil masjid al-haram Makkah rahimahullahu ta'ala, na nyadhifa nyingine nyingi za kidini ambazo amewahi kuzishika katika maisha yake. Pia wanataja muallafatuhu, vitabu alivyoviandika.
Ana vitabu vingi katika fani mbalimbali. Miongoni mwa vitabu vyake mashuhuri ni sharhi yake ya Kashfu Shubuhat na hashia yake Hashiyatu ala Umdati al-Fiqh. Lakini kitabu kingine mashuhuri ni hiki tunachokisoma Taysir al-'Allaam sharhu Umdati al-Ahkam. Lakini ana kitabu adhim tunatarajia inshallah pia baada ya Taisiri kama tutakuwa na umri wa kuimaliza tukisome Tawdihul Ahkam, sharhu ya Bulugh al-Maram, kitabu chake adhim jiddan. Lakini ana vitabu vingi, al-Ikhtiyaratu al-Jaliya fi al-Masail al-Khilafiyya, risala adhima, na vitabu vingineo. Ni mtu anatungo mbalimbali. Inatajwa kwamba kifo kilimkuta shekhe huyu rahimahullahu ta'ala fi dhuha yawm al-khamis, katika wakati wa dhuha, kabla ya kuingia wakati wa dhuhur, siku ya Alhamisi yenye kuwafikiana na tarehe 28, tarehe 27 afwan, ya mwezi wa 11, ni Dhulqa'da hiyo, ya mwezi wa 11 mwaka 1423 Hijiria, alifariki rahimahullahu ta'ala ala ithri saktatin qalbiyya, kufuatia mshtuko wa moyo, mshtuko wa moyo ndio uliomuua rahimahullahu ta'ala. Na aliswaliwa katika Masjidul Haram bi Makkah al-Mukarrama baada salati al-Jumu'ah alayhi rahmatullah wa tayyaba tharah. Tumefahamiana kwa ufupi sana. Huyo ndiyo shekhe wetu ambaye tunasoma sharhi yake ya Umda iitwayo Taysirul Allami, sharhu madha? Sharhu Umdati al-Ahkam. Jina lake nani kwa ufupi? Abu Abdurrahman Abdullah ibn Abdurrahman al-Bassam. Kwa ufupi Sheikh al-Bassam rahimahullahu ta'ala. Tumeelewana hapo? Tayib. Sasa anasema rahimahullahu ta'ala katika muqaddimatu sharih, mnachungulia chungulia simu tu hapo, vitabu hamnunui, kazi kuchungulia simu tu. Hebu nunueni vitabu bwana. Au unasemaje mzee? Wewe ulisema unacho. Kwa nini sasa? Wakati leo ilikuwa ndio siku yake. Muqaddimatu sharih, utangulizi wa mshereheshaji wa Umda. Qala rahimahullahu ta'ala, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ashabihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin. Wa ba'd, fa inna hadhihi al-'umdata nukhbatun muntaqatun min asahhi athari an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa huma al-kitaban al-jalilan, sahih al-Bukhari wa sahih Muslim. Faqad ikhtaraha المؤلف رحمه الله تعالى منهما ورتبها حسب تبويب الفقهاء في كتب الفروع لتكون عونا لمن حفظها وتأملها وعلى أخذ المسائل من أدلتها الصحيحة، فإنها أصول وقواعد يرجع إليها المنتهي وسلم يصعد به المبتدئ إلى دواوين الإسلام المأثورة عن خير الأنام. وقد حظيت أي العمدة من العلماء بشروح وخدمة، ولكن لم يقدر حتى الآن، وقت أنا كيانديكا، ولكن لم يقدر حتى الآن لشيء من تلك الشروح أن تنشر للناس، ولا نعلم أما تزال محفوظة، أي تلك الشروح لا نعلم، ولا نعلم أما تزال محفوظة، أي هل تزال محفوظة أم أتت عليها حوادث الزمان عدا شرح العلامة المجتهد ابن دقيق العيد المتداول بين الناس. يقول: وهذا الشرح يعني لابن دقيق العيد على جلالة قدر صاحبه وعظيم فائدته في نهجه، وهو تفريع المسائل على الضوابط والقواعد الأصولية، فإن عنايته بهذه البحوث شغلته عن كثير من دقائق فقه الحديث والأحكام المطلوبة وتوضيح ما تعارضت فيه الآراء. ومع هذا فإن طبيعة البحوث التي تصدى لها المؤلف، inakuja jawabu pale, ghamidhatun matinatun. Anasema ومع هذا فإن طبيعة البحوث التي تصدى لها المؤلف وهو ابن دقيق العيد غامضة متينة ترتفع على أفهام كثير من طلاب العلم ومريدي المعرفة، لذا anatoa sababu ya kuandika hii, fa inni ista'antu billahi ta'ala ala wad'i sharhin سهل الأسلوب قريب المأخذ إلى الاستفادة منه مفصل، wengine wanasema ni mufassil, ay mufassal المواضع لئلا تتداخل مسائله وتختلط بحوثه فيورث الحيرة والارتباك. Kisha anaelezea sharhi yake ilivyo, nadhani umeelewa vizuri hapo. يقول: فتكلمت أولا على المعنى المجمل متحريا مطابقة ظاهر اللفظ ومبينا في ذلك ما طوي تحت الألفاظ من حكمة وتشريع وتوطئة وتمهيد وغيره الجمل والألفاظ. يقول: وإذا احتاج المقام إلى توضيحه من بعض طرق الحديث التي لم يوردها المؤلف أجملتها معه منبها على ذلك لتتم الفائدة ويستقيم البحث. ثم أستخرج من الحديث ما يدل عليه من الأحكام والآداب، ثم أذكر ما قوي من خلاف العلماء مع ذكر أدلتهم ومآخذهم، معرضا عن ضعيف الخلاف الذي لا يستند إلى أدلة قوية، لئلا يقع القارئ في بلبلة فكر لا داعي إليها. وحرصت على بيان حكمة التشريع، على بيان حكمة التشريع وجمال الإسلام وسمو أهدافه وجليل مقاصده من وراء هذه النصوص، ليقف القارئ على محاسن دينه، على محاسن دينه وشرف وشريف أغراضه، ليقف القارئ على محاسن دينه وشريف أغراضه، ويعرف أنه دين ودولة، كي لا تؤثر فيه الدعاوى الباطلة ضد الإسلام ومبادئه السامية، فإنه مع الأسف يوجد كثير من مدعي الإسلام أغرتهم وغرتهم هذه الحضارة الغربية الزائفة، فلا يرفعون لهذه الأحكام الإسلامية والآداب المحمدية رأسا، ويرون أنها عقبة في سبيل التقدم، يعني كما vile ni kipingamizi. ويرون أنها عقبة في سبيل التقدم. ولو سألتهم عن حجتهم ما وجدتها إلا كحجة الذين قالوا، وإسلام وجينغا، ولو سألتهم عن حجتهم Qala ma wajadtaha illa kahujjati alladhina qalu inna wajadna aba'ana ala ummah, ay ala millah, wa inna ala atharihim muqtadun. Falaysa lahum mustanadun ala da'wahum az-za'ifa illa falaysa lahum mustanadun ala da'wahum az-za'ifa illa naqiqa a'da'i ad-din min al-gharbiyin. Ifirimbi tu za maadui wa dini bwana. Fa asalu Allah ta'ala an yanfa'a bihi liyakuna tadhkiratan lilmuntahi wa tabsiratan lilmubtadi'i, wa an yaj'alahu khalisan liwajhi al-karim muqarriban ilayhi fi dari an-na'im. Amin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Huwa ni muqaddima wa nani? الشيخ أبو عبد الرحمن عبد الله ابن عبد الرحمن آل بسام. وإن شاء الله تعالى baada ya kikao hichi, kikao kinachofuata tutausherehesha mukaddima. Wa insha Allah taala baada ya kikao hichi, kikao kinachofuata tutausherehesha mukaddima huu. Bihadha alqadri kifaya, wallahu taala a'la.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.